Taamalu fi mururi al-ayami wal a'wami, kila mmoja anatakiwa azingatie na aangalie ni jinsi gani hizi siku zinavyokwenda na miaka inavyokwenda. Ni juzi tu kila mmoja alikuwa analia, anamuomba Allah jalla fi ula ili amfikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiulize, leo tuko tarehe ngapi katika mwezi wa Ramadhani? Leo tupo tarehe 14. Hii ni Ramadhani ya 14. Si ni juzi tu tuliangalia mwezi? Hebu angalia masiku jinsi yanavyokwenda, ndugu yangu katika imani. Ramadhani ilikuwa mwaka jana, watu wanaangalia mwezi wanakumbushana Ramadhani si ni kama ilikuwa jana. Ndiyo ujue ya kwamba miaka inakwenda inayoyoma, haisimami. Watadhakaru, na mkumbuke, binqidai shahri Ramadhana, kwa kumalizika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, nihayata dunya wa bidayata al-akhirah, ni kama mfano dunia vile inavyomalizika na kwenda kuyaanza maisha ya akhira. Hii Ramadhan mimi na wewe inatakiwa kwetu iwe funzo. Huu mwezi unavyokwenda mbio na spidi kiasi hichi, na wewe unatakiwa uweke mtazamo, ndivyo maisha yangu yanavyokwenda na kuondoka katika huu ulimwengu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha'atu alwaqti ashaddu min almauti, kuupoteza huu wakati ambao tumepewa na Allah ni mbaya zaidi kuliko kifo kinachomkuta mwanadamu. Kwa nini? Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu pale unapopoteza huu wakati, taqta'u anillahi wad-dari al-akhirah, unajitenga na kuwa mbali na Allah na nyumba ya kesho akhira. Unapoamua huu wakati kuuchezea, unapoamua huu wakati kuusambaratisha katika mambo ya kidunia, mambo ambayo hayana faida na wewe, ndugu yangu katika imani, hii ni hatari zaidi kuliko yale mauti yanapokukuta. Kwa nini? Huu wakati unakuweka mbali na Allah, unakuweka mbali na nyumba ya akhira. Unapouchezea, ikiwa hauyafanyi mazuri na mema, tambua uko mbali na Allah na nyumba ya Allah ambayo ni pepo yake Allah. Walmautu yaqta'uka ani dunya wa ahliha, lakini kifo kinachokupata kinakutenganisha wewe na dunia na watu wako duniani. Lakini wakati unaochezea unakutenganisha wewe na Allah na ile nyumba ambayo kila siku waitarajia ukaipate, ambayo ni pepo ya Allah. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Fawaid libn al-Qayyim, ukurasa ni wa 44.